Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim wa ba'd. Sharifu ilikuwa tayari kishatutia mkondoni, lakini naona ghafla amechomoka. Habari za watu wakubwa kama hawa zikitajwa, basi nafsi zinatulia na kutaka kufaidika zaidi, kusikia habari zao, wameishi namna gani, ili na sisi tuige maisha yao. Kwa hakika mashekhe wa kitwarika ndio mashekhe ambao ni walezi na ndio hasa wanaoshika mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaja na nini? Mwenyewe ameeleza akisema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si vinginevyo nimepelekwa ili nitimize tabia zilizo nzuri. Ukizitafuta tabia nzuri hutozipata ila kwa mashehe wa kitwarika. Ukimwona mtu hana tabia nzuri, hata kama atadai kwamba yeye ni mtu wa twarika, huyo sio mtu wa twarika. Twarika ni tasawuf. Tunapozungumza twarika, maana yake ni zile twarika za kitasawuf, watu wa tasawuf wale, njia ambazo wamepita kuweza kufika kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na twarika za watu wa tasawuf ni nyingi kama tunaofahamu, ambapo katika miji yetu hii huku Tanzania bara sehemu kubwa utakuta ni Kadiria, ndio twarika ambayo imeenea zaidi, kwa ina watu wengi. Ukenda hii Tanzania bara hii maeneo ya pwani, tuseme ukanda wa pwani Tanzania, Mombasa mpaka Zanzibar kule Unguja, imeshika at-tariqatul alawiya ambayo ndio twarika yetu, twarika waliotuachia mashehe zetu waliotulea katika twarika hiyo. Kuna at-tariqatu shadhilia, zote ni twarika na ziko nyingi, Nakshabandia ambazo zimo humu East Africa ni nyingi, huwezi kuzitaja zote, lakini utakuta kwamba wote hao msingi wao mkubwa sana ni tabia, adabu, namna gani ya kuishi, adabu kati ya mtu na Mola wake, namna gani mtu atatangamana na Mola wake, adabu mtu na wakubwa zake, mashehe zake, waalimu zake, wazazi wake, wakubwa kiumri kwake katika Waislamu, wakubwa kielimu hata kama si walomsomesha, wakubwa kielimu kwa maana waliotangulia kusoma kabla yake. Takrirati ukizifuatilia utakuta zinazunguka katika tabia nzuri. Kwa hiyo tabia nzuri zinaonekana katika matendo, lakini hazianzii katika matendo ya nje, zinaanzia katika moyo.
Ndio mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu ala wa hiya alqalbu. Hakika katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama, hicho kikitengemaa hicho umetengemaa mwili mzima, lakini kikiharibika hicho umeharibika mwili mzima. Ala wa hiya alqalbu. Moyo hauharibiki kwamba waoza ukawa umeharibika sasa wanuka, na mwili ukaharibika ukawa mtu sasa mwili wake wanuka kama vile nyama iliyooza. Hapana, bali moyo unaharibika katika akida, moyo unaharibika katika tabia. Safi. Basi matendo yako yote utakayotenda yatakayodhihiri yatakuwa safi. Kama katika moyo wako pana moyo ulio mchafu, basi matendo yako yote yatakuwa machafu. Ni kama chombo, kama gunia. Nafikiri gunia tunalifahamu sote. Gunia likitiwa chumvi, halafu ile chumvi ikaingia maji kidogo, ukichukua huku juu ukiramba, utaramba nini? Chumvi. Ni hivyo hivyo ikitiwa shubiri, kama mna madongedonge ya shubiri mle ndani, halafu gunia lile likanyeshewa na mvua, kinatoka kikinarishai, kile kilicho ndani kinarishai. Kwa kinachotokea ni kwamba wewe utaramba uchungu kutoka kwenye gunia lile. Lakini je, likitiwa sukari, utaramba sukari. Kwa ndo mwili wa matendo ya mwanadamu yale atendayo yanatoka katika moyo wake. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalbu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, kad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla. Amefaulu aliyejitakasha na akalitaja jina la Bwana wake akaswali. Angalia fiili tazakka ni fiili iliyokuja katika wako la mutawa, kwa hii te ya mutawa hapa mwanzo. Lakini vile vile tunaambiwa mlango huu wa tafaala huu ni mlango wa takallufi, ambao takallufi ni tahsilul matlubi shay'an fa shay'a. Kwa nini itumike fiili hii hapa halafu baadaye wadhakara sma rabbihi fasalla? Manake tutakashe nyoyo, tujitakashe kwa kutakasha nyoyo zetu. Nyoyo ziwe safi kwanza. Baada ya nyoyo kuwa safi, sasa ndio matendo ya nje. Sasa dhikri ya Mwenyezi Mungu, ndimi zifanye kazi na swala, mwili mzima ufanye ibada. Imetajwa swala kwa sababu ni ashraful ibadati, lakini maksudio akamwabudu Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza kila wajibu ulio juu yake, na akazidisha ibada nyingine za nafila. Lakini wakati huo kitu cha kwanza kabisa ni tazkia, ujitakashe kwanza. Na ukishatakasha moyo wako, maanake ni kwamba maasi ya sasa kwako yatakuwa mbali, hutomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mashekhe wa tarika wamelea watu katika hali ya kujitakasha na kuzitakasha nyoyo, na ndio maana utakuta walishughulika sana na nyoyo na kuwalea watu kinyoyo, kuwalea watu kiamali njema, tofauti na waliojitokeza sasa hivi. Shughuli yao kubwa ni kushughulika na ilmu tu. Tena ilmu basi ni vizuri ilmu, kwa sababu hata katika tarika pia, at-tariqatul alawiyya, miongoni mwa mambo yake ya kitarika ya kushikana nayo ni ilmu na amal.
Kila tarika ina vipaumbele vyake. Tariqatul Alawiyya tuliolelewa nayo, akhlaq, auradi, ilmu na amali, ndio mambo yake. Wapo wenyewe watu wa Tariqatul Alawiyya hapa wa huko kwa mabwana wakubwa, na ndio maana utakuta katika huu ulimwengu ukitafuta sana ahlu tariqa walio mbali sana katika upande wa ilmu, watu at-tariqatul alawiyya ni sana Al-Yaman kule na nini, hata katika hii East Africa ndio huko kina Habib Saleh, kina Said Muhammad al-Bidhi, kina Sheikh Muhammad bin Ayubu na wengine kule kina Sheikh Suleimani bin Mbwana, wote hao ni alawiyina. Kina Sheikh Ali bin Hemed al-Buhri. Kwa tariqatul alawiyya katika mambo yake ni ilmu, lakini kila tarika ina vipaumbele vyake. Utakuta Asadatul Qadiria wa humu nchini kwetu walikuwa mbali sana katika tabia, mpaka watu wakawa na karama za hali ya juu kabisa. Kwa sababu gani? Walikuwa wanalelewa, wale walezi wale murabina wanawalea watu katika amali, kwa kuwa ilmu yenyewe yasoma kwa ajili ya amali. Hata watunzi wa vitabu waliotunga vitabu hivi, leo tunasoma vitabu Minhaju Talibina, ni kitabu kikubwa kinachotegemewa katika madhhabi ya Shafi, lakini ni kitabu cha muhadithi mkubwa katika muhadithina. Lakini mbona mle ndani hazikutajwa vitu na nani zake na dalili zake? Kwa nini? Kwa sababu gani? Tumeletewa tusome tutumie. Ndio maana Imamu Nawawi, Imamu Rafi pamoja na ubingwa wao katika hadithi, lakini wametunga vitabu, wameeleza tu sharti za swala ni ngapi, ya kwanza ni hii, nguzo za swala ni ngapi, nia, alqiyamu lilqadiri, sijui qiraatul Fatiha, nia kwa ushahidi gani? Hawakutaja eh? Kwa sababu gani? Tunafundishwa vitu hivi. Jambo la kwanza kuuliza, una dalili gani? Una ushahidi wa hilo wewe? Kwa sababu gani? Kwa sababu wamekalia dalili, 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 dalili bila amali. Na kwa kiasi kikubwa ukiangalia sana ni kibri ndio kimetawala katika nafsi zao. Ilmu za sasa zimekuwa na kibri tu. Hapo hakuna kitakachofanyika ila ni kutufikisha pabaya tu basi. Nyoyo kwanza zilitakiwa zitengenezwe. Kwa ndugu zangu, pamoja na yote yasemwayo kwamba hawa watu wa tarika wanafanya mambo hawana dalili, hao khurafi tu hawa wanajifanyia tu. Kwanza si kweli kwamba tufanya mambo hatuna dalili, ila tu hatukulelewa kiubishani, hatukulelewa tubishane. Ndio maana si kila mmoja wetu anaweza kusimamisha dalili juu ya anachokifanya. Tumeamini tuko mashehe wanavijua hivyo vitu, wana dalili, wasingelivisema na kuvifanya ila kwa dalili. Kwa hiyo baada ya kutuletea sisi tunatumia, na watu wamefika sana kwa kufanya yale walioambiwa na mashehe wakatenda. Uislamu huu mpaka ukafikia leo tuko tumeukuta sisi, umewekwa na mashehe wa tarika, na kitu kikubwa walichokifanya ni kulingania kwa vitendo. Kulingania kwa vitendo maana yake adabu nzuri, matangamano mazuri na watu, kuonyesha uadilifu kwa watu. Ndio maana Uislamu tukaukuta kwanza, ndio maana ukafika mpaka huku kwetu, kutoka Jaziratul Arabi mpaka ukafika huku kwetu umefika, na baada ya kufika ukabaki mpaka karne zetu. Ni kwa sababu gani?
Walinganiaji, mashehe wa kitwarika walikuwa wanalingania kwanza kwa ikhlasi, lakini tabia ndizo walizoziweka mbele. Tukisomewa historia zao tunaona mtu mwingine anakwenda anakuja mji kama wa Kiteto huu, anakuja anaanzisha biashara, lakini sio kwa ajili ya biashara, ni kwa ajili ya dawa. Anawapa watu vitu bure. Mtu anakuja anaanzisha madrasa, lakini kwanza anawaonyesha watu tabia nzuri, pengine wala si Waislamu kamwe, lakini anapewa wanafunzi anawasomesha mpaka wanasilimu. Wale wanafunzi anawasomesha, baadaye wale wale ndio wanakuwa Waislamu katika maeneo yale, wanaendeleza Uislamu. Watu wamefanya hivyo. Lakini leo sisi tunachofanya ni vurugu tu, kufanyia na fujo tu. Kwa ndugu zangu, kwa kuhitimisha maneno yangu, wengi tulio hapa ni waalimu. Lazima tujifunzeni kuuishi Uislamu, kuziishi tabia nzuri. Tujue kwamba sisi ni wana tarika, lakini tarika ni tabia nzuri. Hivi vitu hivi kina maulidi na nani hivi ni wasaili za dawa. Tusichukulie tu kwamba tarika ni maulidi tu basi, hapana. Maana mwingine ni mtu wa maulidi mzuri, anahudhuria kwenye maulidi, lakini hata swala haswali. Yaani wewe uko mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe uko mbali hata na hayo maulidi yenyewe. Mtu wa maulidi sawasawa ni yule ambaye akihudhuria maulidini akazisikia tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akitoka pale anakwenda kuzifanyia kazi zile tabia. Akisikia mafunzo ya Uislamu, mafunzo ya Qur'ani, anatoka pale anakwenda kuyafanyia kazi mafunzo ya Qur'ani. Huyo haswa ndo mtu wa tarika, huyo haswa ndo mtu wa maulidi. Kwa hiyo tuwalee vijana wetu, wanafunzi wetu katika tabia nzuri, katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati huo sisi wenyewe waalimu tuwe ni wa kwanza kujipamba katika hizo tabia. Huwezi ukamfundisha mtoto tabia nzuri kama wewe mwenyewe una tabia nzuri. Huwezi ukamfundisha mtoto kuswali kama wewe mwenyewe swala huijali, pengine huswali kabisa, au waswali lakini huswali kwa wakati, waswali lakini huswali jamaa. Swala ya kupita ya jamaa umekaa tu, wanafunzi wanakuona, ukiulizwa sema jamaa sunna tu. Sasa sunna sunna takiwa itekelezwe. Kwa hiyo kitu kikubwa sana sisi waalimu, kama tunataka hasa tufaulu, kazi yetu hii ilete natija kama mashehe zetu kazi zao zilivyoleta natija. Kwanza tusomesheni sana, jambo la kwanza. Lakini tusomeshe pia kwa vitendo, sio kitabuni tu. Yale unayoyasomesha kwenye kitabu yahamie kwenye matendo yako kwanza, lakini na matendo ya wale unaowasomesha. Tuwe walezi, sisi ndio walezi. Wakati huu ulioharibika, walezi ni sisi. Huu ulimwengu hautatengemaa kama sisi watu wa tarika hatutosimama imara. Tukisimama imara sisi watu wa tarika, ulimwengu utatengemaa. Lakini kama sisi wenyewe tutakaa tutakuwa hivi hivi tu, faudha, hatuna mwelekeo, tupo tupo tu, basi tujue kwamba kinachofuatia huko baadaye, kwanza uharibifu wa kwanza utakaotawala ni uwahabi. Huo ndio uharibifu wa kwanza. Ukishatawala uwahabi, basi vijana wote wa Kiislamu watakuwa wajeuri tu. Tutajenga vibri katika nyoyo zao. Kama nilivyosema, kitu cha kwanza kutakasha ni moyo, sio?
Sasa wenzetu hawafaulu sana kwa sababu nyoyo haziko safi, haziko vizuri. Hilo ndo tatizo lililopo. Kwa sisi tuijue kwamba silaha yetu ni kushikamana na mwenendo wa Mtume, na mwenendo wa Mtume swalla sallam si kusema tu kwamba mimi ni mtu wa sunna. Angalia yule khurafi afuati sunna, au sio mwenendo wa Mtume. Mwenendo wa Mtume ni tabia. Ishi kwa tabia nzuri. Wewe kuwa mkarimu, toa sana, kuwa mtoaji. Walimu wengi wa madrasa sio watoaji. Kwa sababu gani sio watoaji? Wengi wanajihisi sisi hatulipwi, sisi ni wanyonge, mimi nitapata wapi hela ya kutoa? Oh, wewe ukijiweka kwamba ni mnyonge, na Mwenyezi Mungu atakuacha katika unyonge. Lakini hakuna mtu mnyonge. Wama min dabbatin ala al-ardi illa ala Allahi rizquha. Ma min dabbatin fil ardi, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Yoyote atambaaye, atembeaye katika ardhi ni juu ya Mwenyezi Mungu riziki yake. Riziki sote tunazo, tofauti ni huyu ya kwake kubwa, huyu ya kwake ndogo. Huyu ya kwake yapatikana kwa urahisi, huyu ya kwake yapatikana kwa tabu. Ni hilo tu. Lakini madamu wewe ni katika dabatin fil ardhi, uko juu ya ardhi humu waishi, basi jua riziki yako ipo. Sasa kama umejiweka kwamba wewe ni mwalimu wa madrasa, somesha kwa lillahi, ifanye kazi hii kuwa ni ya Mwenyezi Mungu, wala usiifanye kwamba ni kazi ya kukupatia kipato. Waweza pata kipato kwa njia hiyo hiyo, ikawa watu wanakuletea pesa, wanakuletea vyakula kwa kuwa ni mwalimu unasomesha. Na maana riziki yako Mwenyezi Mungu kaipanga ipitie mule mule kwenye usomeshaji wako. Lakini inawezekana ikawa wewe riziki yako iko shamba, kalime, lakini sio kulima kukufanya usisomeshe. Hapana. Inaweza kuwa riziki yako wewe iko hapo mtaani dukani, weka kijiduka pale, lakini haimaanishi kwamba kwa kuwa umeweka duka usisomeshe. Maanake kitu chochote kisikuzuie kusomesha, lakini wakati huo ukisomesha sasa, kuwa muadilifu, somesha kwa uadilifu, somesha kwa maana ya kwamba wewe unalea, itafanya kazi yake. Ma adhalla Allahu biilmin qattu, hakumdhalilisha Mwenyezi Mungu mtu pamoja na kuwa anayo ilmu qattu kabisa. Kwa wewe hutodhalilika. Walimu wa madrasa wanadhalilika kwa sababu ya kukosa sharti, na sharti ya kwanza wanaoikosa ni ikhlas. Sharti ya pili wanaoikosa ni akhlaq. Sharti ya tatu ni tawakkul. Ukikosa moja katika hizo utadhalilika tu. Kama huna ikhlas, wasomesha lakini basi tu bwana nitafanyaje? Wasomesha lakini watanilipa hawa, kuna hela hapa. Wasomesha lakini bwana we, mimi sina pa kwenda, nitafanyaje? Wewe bwana utadhalilika sana tu. Wasomesha lakini mkorofi kama wewe hakuna, huna tabia nzuri. Mtu akipitisha pesa yake kwako basi ndio imetoka. Pesa pia inayochangwa ya msikiti kwa ajili ya taa pia utazichukua ule wewe. Na ukiuliza sasa, na haki mimi sinaswalisha hapa bwana, nyinyi hamnilipi mimi bwana. Kwa sasa wewe wafanyia kazi hawa sio wakulipe, sio Mungu, sio eh? Kwa hiyo ukitekeleza sharti zote mambo yatakwenda.
Vizuri, atakwenda safi kabisa. Kwa tuleeni watoto, tuzileeni nafsi zetu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno, kuyatenda yanatakiwa kutendwa na kuacha yanatakiwa kuachwa. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.